Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, karibu sana mwanamichezo, asante kwa kuendelea kwa pamoja nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na ambaye bado hujafanya hivyo tunakuomba tafadhali subscribe YouTube channel yetu long time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Habari kubwa zinazogonga vichwa vya habari kutoka kwenye upande wa michezo leo hii Tanzania ni habari ya aliyekuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi kuondoka. Wengi wanapenda kumuita Professor Nabi, kuago rasmi na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans na kufunga virago na kuondoka pasipojulikana. Kwa mujibu wa kile ambacho klabu ya Dar es Salaam Young Africans walikijuza mashabiki ni kwamba mkataba wao na kocha wao huyo Nasreddine Nabi aka Professor Nabi umeisha baada ya msimu huu kwisha. Mwisho wa msimu huu ndio ilikuwa mwisho wa mkataba wa kocha huyo Nabi. Sasa baada ya Nabi kuondoka, kabla hata Nabi hajaagwa na Dar es Salaam Young Africans, zilikuwepo stories za kwamba moja ya klabu ambayo inatokea hapa hapa Africa, Kaizer Chiefs, ilikuwa inamtaka kocha huyo Nasreddine Nabi, na zilikuwepo taarifa ambazo zisizokuwa rasmi zilikuwa zikitrend kwenye mitandao mbalimbali na wadau mbalimbali wa soka wakiposti about hilo kwamba klabu ya Kaizer Chiefs wanamtaka Nabi na hivyo wamempa dau kubwa la fedha wakimtaka aweze kuondoka Dar es Salaam Young Africans mwisho msimu huu na waweze kujiunga naye. Na kupitia ukurasa wa Kaizer Chiefs wa Twitter leo hii asubuhi saa 4 wametoa taarifa kwamba wametoa breaking news hapa, ikiwa na maana kwamba kuna habari njema na mpya inakuja. Waliandika hivyo kupitia Twitter yao majira ya saa 4 na dakika 56 asubuhi ya leo, na wameandika hivyo kutokea kule kwa Romania. Wameandika kwamba breaking news. Hicho ndicho walichoandika kupitia Twitter. Hakuna kingine chochote walichoongeza nje ya kuandika breaking news. Na hadi sasa post yao hiyo imepata watazamaji 432.6, 432,600 nikimaanisha hivyo, lakini ambao wameretweet ni watu 574 na likes ni 3649 na comment ni nyingi sana, lakini comment za watu wengi wanadai kwamba hawa watu breaking news yao ni ya kwenda kumtambulisha kocha Nabi. Naona hapa kuna daktari wa Manesi anasema mmejua kutuweza sana nyie Kaizer Chiefs, analia. Nadhani huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ameandika hivyo. Yeye anasema kwamba wamewezwa sana na Kaizer Chiefs, akiwa anamaanisha kwamba Kaizer Chiefs wamemchukua Nabi na mwisho wanaenda kumtambulisha wao kama wao. Comment ni nyingi sana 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 sana. Comment za wadau wengi mtandaoni wanadai kwamba Kaizer Chiefs wanaenda kumtambulisha Nasreddine Nabi kama kocha wao mkuu kwenye klabu yao. Ukumbuke tu kwamba Nabi ni kocha ambaye ana rekodi nzuri sana katika klabu nyingi ambazo amewahi kufundisha, lakini hususan kwa mpira wa miguu wa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans amefanyia kazi kubwa sana kwa takriban misimu miwili. Na kuomba endelea kwa pamoja nasi ili tuendelee kupatia taarifa mbalimbali za michezo na burudani.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.